Mwenyezi Mungu. Sasa na malaika vile vile wao ni watumishi wa Allah waliotumika na amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye la yaasuna Allah ma amarahum, amwasi Mwenyezi Mungu yale aliyowaamrisha. Wa qawluhu ta'ala, na Mwenyezi Mungu anapigia sema, idh yuhi rabbuka ila almalaikati anna ma'akum, pindi kumbuka mlipofunulia wahi Mola wako kwa malaika kwamba yu pamoja sasa na nyinyi. Wa qawluhu ta'ala, Mwenyezi Mungu aliposema inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii, Mwenyezi Mungu na malaika wake, Mwenyezi Mungu shampelekea rehema mtume wake na malaika wake wanampigia rehema kwa mtume, wanampigia rehema kwa Mwenyezi Mungu mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah, yeye Mwenyezi Mungu tayari anampelekea rehema mtume wake. Sasa kwa malaika na wao malaika wake yusalluna ala nabii, nao wanamtekea rehema kwa Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa sio Mungu anampelekea, Mungu na malaika wanamtakia. Sasa Mungu yeye anamtakia kwa nani? Malaika wanamtakia kwa Allah rehema mtume. Sasa Mungu yeye anamtakia kwa nani? Mungu akashampelekea rehema mtume wake, malaika nao wanamtakia rehema Mtume Muhammad. Sasa kwa hiyo kuja mtu ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi, na hiyo Waislamu mpelekeni rehema na amani kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jamani, tuko hizi tafsiri zinatisha sana, kwa sababu unajikuta wewe unakufuru, una habari kama unakufuru. Mtu anasema.